Yes, kuna maswali kadhaa yamekuwa yakiulizwa mara kwa mara, nami nimekumbana nayo kupitia jukwaa hili la Data Sports no bla bla, lakini pia hata kwenye akaunti yangu ya Ramadhani_Mbwaduke, akaunti yangu ya Instagram, kwamba mbona inatuchanganya? Kwingine inasemekana Yanga ni timu ya 18 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa vigezo vya CAF. Kwingine inasemwa ya 16, kwingine Simba inasemwa kwamba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika, kwingine inasemwa ya 9. Hii iko vipi? Hakika ni maswali ya msingi ambayo nadhani ipo haja ya kuyafafanua, kwa sababu ufafanuzi wake sio mrefu sana, ni kidogo tu kiasi cha kuelewa. Iko hivi: kwa mujibu wa taratibu za CAF, shirikisho la soka barani Afrika, kuhusiana na viwango vya klabu na nchi wanachama kwenye ligi kuu zao zinashika nafasi ya ngapi? Kitu cha kwanza tufahamu, ambacho wengi mnafahamu, ni vizuri kuanzia huko, ni kwamba inaangaliwa klabu husika ambayo mwisho wa siku itawezesha pia point kwenye ligi husika zimefanyaje katika misimu mitano iliyopita. Katika hiyo misimu mitano huwa inahesabiwa kuanzia msimu husika. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwa mfano msimu wa 23-24 ambao kila klabu ina pointi 0 0 0 0 0 kwa sababu bado haijaanza kuchezwa, lakini ndio unaanza kuhesabu huu, halafu unarudi tena misimu minne, kwa ujumla utapata misimu mitano. Sasa katika hiyo misimu mitano nini kinachoangaliwa? Kwa kukumbushia tu ni kwamba timu yoyote ikifika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho basi inajihakikishia pointi 0.5 ikimaliza mkiani katika hatua ya makundi. Ikimaliza ya pili kutoka mkiani kwenye kombe la shirikisho, hapa msisitizo nasisitiza kombe la shirikisho, inapata pointi 1. Lakini ikimaliza miongoni mwa timu mbili zile ambazo huwa zinafuzu kwa hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho inapata pointi 2. Ikifika nusu finali inapata pointi 3. Ikifika finali inapata pointi 4. Ikitoa ubingwa inapata pointi 5. Kwa lugha nyingine, USM Alger Algeria ilipata pointi 5 kwa sababu imetoa ubingwa kombe la shirikisho kwa msimu uliomalizika. Yanga ilipata pointi 4 kwa sababu ilifika finali kombe la shirikisho, na kadhalika na kadhalika. Zile ambazo zimeishia hatua ya makundi hazikufuzu hata robo finali, kama TP Mazembe iliyomaliza mkiani ilikuwa na 0.5, nazungumzia kwenye kundi la Yanga lile. Halafu ya pili kutoka mkiani ilikuwa ni Real Bamako ya Mali ilipata pointi 1. Sasa kwa utaratibu huo unaangaliwa sasa kama ni msimu very latest. Kwa mfano hizo pointi zingepatikana msimu 23-24, hizo pointi zote klabu unazidisha mara 5 mara 5 mara 5. Kwa hiyo Yanga ukizidisha mara 5, kwa sababu yenyewe imemaliza katika hatua ya finali imepata pointi 4, unazidisha mara 5 zinakuwa 20. Alafu timu iliyofika finali iliyotoa ubingwa maana yake ni USM Alger ni pointi 5, unazidisha mara 5 inakuwa pointi 25. Zilizoishia nusu ni 3, 3 mara 5 15. Zilizoishia robo pointi 2, 2 mara 5 pointi 10. Iliyomaliza ya pili kutoka mkiani pointi 1, 1 mara 5 pointi 5. Iliyomaliza mkiani kabisa ni pointi 0.5 mara 5 ni pointi 2.5. Ndio utaratibu. Kwa hiyo sasa tumezidisha mara 5 mara 5 mara 5. Kwa msimu wa nyuma yake, kama yani pointi zote hizi nilizozitaja kwa maana ya klabu imemaliza kwenye position ipi, tunazidisha mara 4 mara 4 mara 4 kulingana na pointi zilizopata. Wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake mara 1, ambao ndo wa mwisho. Hapa tunazungumzia msimu wa 2019 2020. Sasa huo ndo utaratibu kwenye kombe la shirikisho. Kwenye ligi ya mabingwa utaratibu ni huu huu, isipokuwa panatofautiana kwenye pointi zinazokuwa awarded. Pointi unazipataje? Ni kwamba kwenye ligi ya mabingwa pointi ni nyingi kwa sababu ndo michuano mikubwa ya klabu. Ile nilosema ya kombe la shirikisho ni ya pili kwa uzito. Mikubwa ni ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa timu inayomaliza kwanza lazima uingie makundi kama kawaida ndio upate point. Ukiingia makundi, ukimaliza mkiani kwenye ligi ya mabingwa unapata pointi 1. Wa pili kutoka mkiani pointi 2. Wa tatu na wa kwanza, yani kwa lugha nyingine zile timu mbili za juu katika timu nne kwenye hatua ya makundi, timu mbili za juu zinazofuzu hatua ya robo finali zinapata pointi 3 3. Ikifika nusu finali pointi 4 4. Finali pointi 5. Bingwa pointi 6. Kwa hiyo kwa lugha nyingine timu kama Ahli ya Misri iliyotoa ubingwa manake imechukua 6, unazidisha mara 5. Kwa sababu namna ya kuzidisha ni kama nilivyoelezea kwenye kombe la shirikisho. Mara 5 itakuwa pointi 30. Timu iliyofika finali hapa tunazungumzia Wydad. Wydad Wameishia fainali. Kwa hiyo pointi zao wamepata 5. 5 mara 5 25. Kuna ambazo zimefika nusu fainali, zenyewe itakuwa 4, 4 mara 5 20. Kuna ambazo zimefika robo fainali 3, 3 mara 5 15. Yani hapa mfano Simba walifika hatua ya robo fainali, kwa wakapata pointi 3 mara 5 15. Lakini zilizoishia ya pili kutoka mkiani pointi 2, 2 mara 5 10. Ya mkiani pointi 1, 1 mara 5 pointi 5. Ndio utaratibu kwa very latest season, yani kwa msimu huu wenyewe unaoendelea. Wa nyuma yake tutazidisha kizidisho ni mara 4, coefficient tunasema coefficient number ni 4. Wa nyuma kabla ya nyuma huu, baada kabla ya nyuma huu maana yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa mwisho kabisa 2019 2020 inazidishwa mara 19 20 unazidisha mara 1. Huu ndio utaratibu. Na zile pointi zinazopatikana kwa kila timu zinajumlishwa sasa. Kama timu imeingia makundi misimu yote mitano, maana hizo pointi zinajumlishwa afu ndo tunapata pointi zake. Kila timu inakuwa na pointi zake, alafu inaangaliwa ipi namba 1 kwa idadi ya pointi ilizonazo, namba 2, ndo viwango vinapatikana kwa Afrika nzima. Timu kama haijawahi kuingia makundi haiingii hata katika orodha ya viwango, kwa sababu zinazoingia ni zile ambazo zimeambulia pointi walau nusu. Yaani kwa maana kwamba katika misimu mitano walau iingie hatua ya makundi kombe la shirikisho imalize mkiani, hapo inapata 0.5. Kwa mfano hapa tunazungumza Namungo, msimu wa 2021 iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, ikamaliza mkiani, ikapata pointi 0.5. Kwa hiyo kwa msimu ule ukizidisha kulingana na ukihesabu hapa, unaenda unazidisha mara 2, mara 3 inakuwa pointi 1.5 au vinginevyo. Sasa huo ndio utaratibu. Na zile pointi sasa za kila klabu, pointi zote zinaenda kwenye kapu kuu la shirikisho la nchi husika lenye ligi kuu yake, ambayo hapa inasaidia kujua ligi kuu gani bora kuliko ligi nyingine. Sasa kwa mfano Tanzania hapa kuna Simba wana pointi wamezikusanya, Yanga wana pointi wamezikusanya, Namungo wana pointi wamezikusanya. Kwa nini nimezitaja hizo timu tatu? Kwa sababu ndizo ambazo katika misimu mitano zimewahi kufika walau hatua ya makundi ya ama kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba walifika robo finali 2020-2021. Simba walifika robo finali kombe la shirikisho 2021-2022. Simba wameishia robo finali msimu tu uliomalizika wa ligi ya mabingwa. Yanga wamefika finali kombe la shirikisho msimu uliomalizika. Namungo walifika hatua ya makundi msimu wa 2020-2021 wakiwa na Nkana, wakiwa na Pyramids, wakiwa na Raja Casablanca ya Morocco. Nimejaribu kukumbushia tu. Pointi zote sasa hizi zinawekwa, zinatengeneza kwa ujumla yake ndio pointi za ligi husika. Sasa kwa kigezo kile kile cha klabu, ligi husika nazo haziingii katika orodha ya ligi bora za, yani viwango vya ligi bora barani Afrika vya CAF, endapo ligi husika haina pointi walau nusu. Kwa hiyo zinazofikiriwa ni zile tu ambazo zinaingia katika orodha kwa sababu zina klabu walau moja imeingia hatua ya makundi ama ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa. Nadhani nimejitahidi kueleza vya kutosha. Sasa inakuwaje sasa kujua ipi ni ipi, imeshika nafasi ipi? Iko hivi. Point mnazozipata zinasaidia kujua nani ni wangapi katika msimu husika. Lakini linapokuja suala la utaratibu sasa kwenye michuano, ili upangaji wa ratiba, kwa sababu upangaji wa ratiba kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa hata kombe la shirikisho, zile seeding wanaita seeding katika upangaji ule wa ratiba kwenye nani awe katika kundi lipi, kwanza zinatangulizwa timu, yani zinawekwa timu kulinganisha na uzito wao na ubora wao kwa msimu husika. Hilo moja. Pili, timu 10 za juu huwa hazianzii hatua ya mchujo hizi za chini kabisa, wanaita preliminary stage. 10 bora zenyewe zinaanzia kwenye hatua zinazofuata ambazo mwishowe zinakuwa hatua ya kuelekea hatua ya makundi. Hazianzii mwanzo mwanzo huko. Ndio faida yake. Sasa nazo unazihesabu vipi sasa? Iko hivi. Kwenye msimu husika, kwa mfano hapa tunapozungumza kila mara, kitendo cha Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho, kitendo cha Simba kufika robo fainali kwa mara nyingine ya ligi ya mabingwa, maana yake Simba pointi zake kwa msimu ni kwamba zimefikia pointi 35 kwa msimu wa hesabu za 22-23. Lakini ukiingia kwa 23 24, 23 24 inaingia na pointi hizo kwenye michuano. Hapa lazima naongea taratibu sasa, hapa ndio tuelewane vizuri. Ndio ule utofauti unaona, wengine wanasema ya Simba ya 9, wengine wanasema Simba ya 7. Wengine wanasema Yanga ya 16, wengine Yanga ya ngapi?
Ya 18. Au ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara uzuri wake taja vyovyote ni ya 6. Iko hivi bwana. Pointi zile ambazo Simba imezikusanya, yani kumalizika kwa msimu wa 22 23, Simba ilikusanya pointi kwa ujumla imepata pointi 35. Nikimaanisha msimu uliomalizika baada ya kufika robo finali Simba imepata pointi 3, 3 mara 5 ni 15. Sawa? Yani wakati unaishia msimu wa 22 23 pointi 15. Yanga kwa kufika finali ni pointi 4 katika kombe la shirikisho. 4 mara 5 pointi 20. Sawa? Sasa ukizipanga kwa utaratibu ule, Yanga ni ya 18, Simba ni ya 9. Lakini kwenye hesabu sasa za msimu huu sasa tunaoingia, maana yake ni kwamba kuna timu zimeporomoka kwa sababu hazikufikia hatua hizo, na kwa sababu msimu unavyohesabu msimu mwingine, baadhi ya misimu ambayo timu ilikusanya pointi imedondoka, ihesabiwi tena. Kwa mfano Simba yenyewe msimu wa 2018 19 ulihesabiwa, ilifika robo finali ya ligi ya mabingwa ikapata pointi 3. 3 kwa msimu ule ilikuwa inazidishwa mara moja, unapata pointi 3. Kwa hiyo tunapozungumza pointi 35 za Simba zilikuwa ni pamoja na pointi 3 zilizotokana na msimu wa 2018 19. Kwa hiyo ilikuwa ni 3 mara moja by then, kwa sababu ukihesabu msimu wa 2018 19 mpaka msimu wa 22 23, ule ndio ulikuwa msimu wa 5 nyuma kwa hesabu. Kwa hiyo ilikuwa ni 3 mara moja unapata pointi 3. Ukizijumlisha ndio ulikuwa unapata pointi 35. Lakini sasa kwenye kuingia msimu huu wa 23 24, msimu haujaanza bado. Kwa hiyo hesabu zake ziko vipi? Zinauondoa msimu ule 2018 19, kwa sababu ukianza kuhesabu msimu ule unakuwa ni msimu wa 6 ambao CAF hawauhesabu, unaondoka. Misimu mitano inaanza kuhesabiwa msimu wa 19 20, 20 21, 21 22, 22 23, alafu 23 24. Kwa hiyo obvious kama Simba imeathirika, lakini kuna timu nyingine nazo zimeathirika. Kwa hiyo arrangement mpya inaonyesha sasa Simba hawana pointi 35, Simba wana pointi 24. Yanga hawana tena pointi ngapi? Pointi 20. Yanga wana pointi 16. Kwa sababu gani? Licha kwamba msimu ule umedrop, umepunguza pointi, Yanga hawajapunguziwa pointi kwa sababu msimu ule hawakuingia makundi. Isipokuwa nako ile coefficient number, yani namba ya kuzidishia inabadilika kama nilivyotoka kueleza. Ukisha move mwaka mmoja mbele, manake kama mwaka huo ulikuwa unahesabu mara 5, ukienda mbele huu uliokuwa unahesabu mara 5 unazidisha mara 4, uliokuwa mara 4 mara 3, mara 3 mara 2, mara 2 mara 1, mara 1 unaondoka kabisa. Hapa nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa kwa sababu tumeingia msimu huu, kwa sababu hakuna timu ambayo imeshacheza, kwa hiyo pana 0 0 0 kwa msimu 23 24. Pointi na maana zinapatikana ukihesabu hapo ni misimu minne sasa. Kwa sababu minne jumlisha huu wa 5 ambao huu wa 5 una 0 0, klabu zote Afrika zina 0 zote, kwa sababu hamna ilocheza. Kwa hiyo haijulikani ipi iliyoingia makundi, ina 0 0. Kwa hiyo tunahesabu misimu minne. Kwenye misimu minne ukihesabu sasa ndio unaikuta Yanga ina pointi 16 kwa sababu hatuzidishi pointi 4 zile za kufika finali, hatuzidishi mara 5, tunazidisha mara 4, unapata 16. Simba nayo hatuhesabu zile pointi 3 za 18 19 maana zimefutika. Lakini hata kizidishio cha kila pointi ilizopata kimebadilika. Kuingia robo finali ligi ya mabingwa imepata pointi 3. Tuko tunazidisha mara 5 inapata 15. Lakini kwa kuingia msimu tunazidisha mara 4 inakuwa pointi 12. Hivyo hivyo kombe la shirikisho 21 22 ilipata pointi 2 kwa kufika robo finali, ambayo kizidishio chake kimebadilika kutoka kuwa mara 4 kinakuwa mara 3 ambayo inakuwa pointi 6. Sasa athari zake Simba ndio hizo pointi zimebaki 24. Nimetaja Simba na Yanga kwa pointi hizi, lakini athari zake zipo kwa klabu zote. Sawa. Sasa eneo ambalo sasa ndo muhimu zaidi juu ya uelewa huu tofauti ambao watu sasa, mwingine anasema ya 7, mwingine ya 9, mwingine anasema Yanga 18, mwingine ya 16. Iko hivi. Pointi hizi athari zake kwenye ushiriki wa michuano ya CAF ni for the following year, the following season. Yani kwenye mahesabu sasa ya CAF juu ya upangaji wa ratiba, kwa mfano ipi iwe katika kundi lipi, kwa maana zile seedings. Yanga inahesabiwa ni ya 16 kwa msimu wa 24 25 kwenye upangaji wa ratiba. Kwenye viwango bado utazungumza kama sasa inavyosema ni kwamba Yanga ni timu ya 16, Simba timu ya 7. Lakini kwenye faida sasa za upangaji wa ratiba za CAF kwa ajili ya michuano yake, faida zake watazipata kwenye 24 25 ambapo Yanga itakuwa considered kama ya 16, Simba itakuwa considered, itafikiriwa kama ya 7. Lakini kwa sasa kwenye ratiba za CAF Yanga inafikiriwa kama sio ya 16, ni ya 18. Halafu Simba inafikiriwa kama ya 9 na sio ya 7. Hapa ndo penye utofauti ulipo. Kwa hiyo wengine wanaposema ya 7 ni au wanaosema ya 9, yani Simba ya 7, kwa sababu ndio ukweli yenyewe ni ya 7. Ila kwenye upangaji ratiba faida ya kuwa ya 7 itaonekana kwenye upangaji wa ratiba msimu wa 24 25. Lakini Yanga kusema kwamba ni ya 16, ndiyo ya 16. Lakini faida zake kwenye upangaji wa ratiba za CAF zitaonekana kwenye msimu wa 24 25. Hapa ndipo ambapo niliona nifafanue zaidi kwa sababu watu imekuwa ikiwa confuse. Wanasikia Yanga ya 16, kwenye mahala kwingine wakiangalia wanaiona ya 18. Ndiyo ya 18 kwa sababu ya hesabu kabla ya msimu huu. Ni hesabu za kufikia msimu wa 22 23. Kwa msimu huu mpya wa 23 24 ndio unazaa mpangilio wa ratiba kwenye 24 25, Yanga ya 16, Simba ya 7. Nadhani nimeeleweka. Shukran jazilan.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.